Unaambiwa kwa hatua ambayo iliweza kufikia kipindi ambacho Diamond alikopo anajaribu kuongea na Sarah na kuwaelekeza mashabiki kuhusiana na kipindi ambacho walikuwa na date kwa miaka ya nyuma, ambapo nyimbo ya Nenda Kamwambie ilikuwa dedicated na aliamua kumwandikia Sarah, ambapo ilikuwa Nenda Kamwambie Sarah. Hilo ndio ilikuwa ni moja ya voice vocal ambayo ilikuwa dedicated kwa mrembo Sarah, na of course ilikuwa ni mwaka 2008, 2009 mpaka 2007. Unaambiwa walikuwa katika mahaba mazito sana, japokuwa mwisho wa siku Diamond bwana, kama kawaida yake, akaamua kumzingua mrembo huyo Sarah, ambaye sasa ndo alijaribu kumpeleka jukwani na kujaribu kuelezea hisia za watu ambazo watu wengi walikuwa hawajui na walikuwa hawajai kumfahamu na kumjua kabisa Sarah. Sasa of course ni kwamba kile kimekuwa ni kisa kizito sana kwa Zuchu kukasirika na kumuona Diamond ni kama anajishaua au amekuwa ni mtu ambaye akiwashobokea sana wanawake zake na maex zake, na sio mara ya kwanza, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kuna kipindi ambacho kulikuwa na mtafaruku kati ya Zuchu pamoja pia na Tanasha Donna, baada ya kuona kabisa kwamba Diamond amekuwa huwa always ma ex amekuwa kama akiwaona kama wapenzi wake, yani Diamond anavyoishi na maex zake ni kama mtu na wapenzi wake, yani bado hawajaachana, kwa sababu pindi anapokutana tu mambo yanakuwa ni yale yale, heshima inakopo haipo. Kwa ndo maana kwa dada yetu Zuchu akaona kabisa kwamba bado kwa muda huu, kwa jinsi anavyozidi kujiona ni kwamba ananyanyaswa kwenye lebo hiyo kwa kufanyiwa ukatili wa kijinsia, kwa kuona kabisa kwamba anadhalilishwa katika mahusiano yake. Kwa hiyo ni heri tu akaachana Diamond forever, ili mradi aweze kumove on na maisha yake na kila mtu aweze kufanya harakati zake, yani ibakie kwamba yeye na Diamond ni mtu na bosi wake, lakini sio mtu na mpenzi wake. Bwana, tukutana kwenye comment. Ni Hatuboy Media, cha msingi tu usahau kuweza kusubscribe, kulike na comment, ili mradi zidi kwa kwanza kupata update zetu zote na ni full international stories ziko hapa Hatuboy Media. Usahau kusubscribe, kulike na comment, and this is how we do.